Maandalizi yamekamilika katika uwanja wa Bukhungu kwa mkutano wa Azimio la Magharibi hapo kesho. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wamewahakikishia wote watakaohudhuria kuwa mkutano huo utatoa mwelekeo wa siasa za Magharibi.
Pilkapilka za kuandaa uwanja wa Bukhungu zinakamilika. Waandalizi wa mkutano wa kesho wakifika uwanjani Bukhungu kutathmini hali halisi.
Everything is in order, kila kitu iko sawasawa, and there will be a moment. That's why we are worried. The Bukhungu Stadium will be overfilled because a lot of people are coming.
We have made all arrangements that will ensure tomorrow's meeting is a success. Security matters have been addressed and all the sitting arrangement has been agreed.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amedokeza kuwa viongozi mbalimbali wamealikwa na kuwa madhumuni ya mkutano wa kesho ni kutoa uamuzi wa magharibi kuhusiana na mchakato wa Azimio la Umoja.
This rally is a rally for a political direction of Western Kenya people. It is not a rally of anointing or what the way they wanted to. We will be having a lot of political leaders here.
This is not a party affair, this is not an ODM affair, but this is a national affair. People who believe in the Azimio la Umoja movement that has been started by Raila Amolo Odinga.
Kinara wa ODM Raila Odinga tayari ametangaza kuwa atawania kiti cha urais mwaka ujao kupitia meli ya Azimio la Umoja, na hapo kesho anatarajiwa kwa mara nyingine kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wenyeji wa Magharibi.
To know who is incoming president and where are we safe, or in whose hands will we be safe.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula japo wamealikwa Bukhungu, seneta wa Kakamega Cleophas Malala amesema wawili hao watafanya mkutano mbadala eneo bunge la Mumias katika dimba la soka.
The meeting that is in Mumias is a meeting mobilized by the Wheelbarrow Party. That has nothing to do with the OKA.
Kama umechanganyikiwa, enda Bukhungu. Lakini kama uko na Uluya, uzalendo wa Mluya, na uko tayari kupigania ukombozi wa Mluya, kuja Mumias Complex.
If you miss to be here tomorrow, my friend, forget about being a leader in this region. That one I can assure you for free. For free. For free. Yes. For free. Yes. That one I can assure you.
Waandalizi wa mkutano wa Bukhungu wanasema kwamba maandalizi hayo yamekamilika na mkutano huo wa hapo kesho utatoa mwelekeo wa kisiasa wa eneo la Magharibi, huku ikiwa imesalia miezi 8 tu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.